Pita.
Saada, nimekuja kukuomba msamaha kwa mara nyingine.
Msamaha wako unirudishie heshima yangu, na sina cha kusema zaidi ya kusema toka ndani kwetu.
Aha. Kumbe ni kiburi eh? Ina maana kati yangu mimi na wewe ni nani mwenye kwao hapa?
Lakini Jo, kumbuka mama yako alituchukua sisi kwa ajili ya kutulea, na wakati wa uhai wake alituchukulia sisi kama watoto wake. Lakini kwa nini unatutenga hivi?
Saada, mimi siwachukulii nyie kama ndugu zangu, lakini nawasaidia tu, na kwa kuwa hamtaki kutii kile ambacho mimi nakitaka kwenu, nawapa siku hizi siku mbili za nyie kuhama hapa. Umeelewa?
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, Saada.
Saada, naona siku hizi unafua tu nguo zako mwenyewe na wakati utaratibu hapa unaufahamu.
Utaratibu gani?
Saada, hivi umesahau kwamba inatakiwa unifulie nguo zangu kila zikichafuka?
Jofaza, kumbuka mimi sio mfanyakazi wenu hapa, ila naishi kama mmoja wa wanafamilia. Lakini kwa nini wewe umekuwa hivi? Mbona wakati wa uhai wa mama yako hukuwa hivi jamani?
Oya wewe, kuhusu uhai wa mamangu au kuhusu chochote. Alafu sikia, naomba achana na masuala ya nguo, naomba nifuate chumbani kwangu.
Mimi chumbani kwako siwezi kwenda. Na niende kufanya nini?
Saada, tatizo lako una kiburi sana. Kila ninapokuambia kitu kistaarabu unaleta dharau. Sasa kuanzia leo inatakiwa niwe naenda na wewe kimpela mpela. Hebu twende.
Hebu niache.
Twende.
Niache.
Jofaza. Unafanya nini sasa? Mbona unapenda kuforce vitu wewe? Hebu kuwa kama mtu mzima basi.
Inatosha. Sikiliza nikwambie. Maongezi yangu mimi na Jofaza yanakuhusu nini? Au shobo tu? Sikiliza nikwambie Dopa. Wewe na Jofaza ndo wale wale tu. Mnajifanya kutetea tetea tu hapa.
Nilibeba mapenzi yangu Nikavunja sheria. Kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi. Sikuona maana ya uaminifu hadi nikajua ukweli. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka.
Saada, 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 nalia gizani.
Jofaza, kuna jambo nataka nikuambie, ila sidhani kama utaweza kuniamini.
Niambie tu mzee, na kusikiliza.
Mimi nahisi kama nimeanza kumpenda Saada.
Dopa, unajua bado sijakuelewa mzee. Yaani unampenda Saada kivipi? Kimapenzi ama kiaje?
Kimapenzi. Na sijui kwa sababu gani imekuwa hivi. Maana tageti yetu ilikuwa ni kupita nao tu, alafu tuwakaushie. Lakini mimi kwangu nashangaa imekuwa tofauti.
Aha. Kumbe ndio maana muda ule umetukuta pale ukaamua kutuingilia. Na vipi labda ulienjoy kwa majibu yake? Sikia Dopa, yule mtoto hakupendi ila ananipenda mimi.
Kivipi yani?
Dopa, wewe ni mtu mzima. Jiongeze.
Saada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Saada, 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 Saada.
Niambie.
Nikwambie nini wakati wewe ndio umeniita hapa?
Vipi weekend hii uko busy?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuona kama una stress sana. Nikaona labda tutoke tukabadilishe mawazo.
Tatizo lako wewe ni kwenye point. Na unanitia mashaka sana. Sasa mbona useme tunaenda wapi?
Usinifikirie vibaya. Ni kutoka tu kwenda kupata hewa safi.
Tatizo sio kutoka, tatizo ni wewe.
Tatizo langu liko wapi sasa?
Naona kila kitu nalazimisha hata kama nisingekuwa tayari.
Saada, mimi sikulazimishi, ninachotaka ni muda wako tu.
Sawa, tutatoka.
Kweli?
Yeah. Ila usivuke mipaka tu.
Usijali. Kuwa na amani kabisa.
I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you. I still sleep on your side of the bed, like you're coming back any second. Your perfume lives in my hoodie, and I don't wash it, I'm not ready yet.
Pita. Nakusikiliza Di. Karibu.
Asante Fei. Uko poa lakini?
Yeah, niko poa. Niambie.
Ah. Samahani. Mimi nilikuwa na shida na Sada. Vipi, unaweza kuniitia?
Di, kwani Jofaza hajakwambia kama natoka na Sada?
Kutoka na Sada kivipi?
Dopa. Namaanisha Jofaza na Sada ametoka out.
Sada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
I try to delete you.
Saada, mbona ulikuwa pokea simu?
Sasa ningeisikiaje wakati nilikuwa kwenye bodaboda jamani?
Do. Hilo umenistua sana baby.
Mimi niko salama tu.
Okay. Tuingie ndani basi.
Wewe, mbona kama umenileta guest hapa?